Kitabu ya Methali 18 mstari wa 18 inasema kura inaamua wale wanaoshindana. There is no way ya kuamua, ni kupitia kwa kura. Hiyo ni Biblia, sio mambo yangu. Biblia inasema kura ndio inaamua. Alafu si nyinyi ni Wakristo, mko na mpango ya kwenda mbinguni, mmejipanga na mbinguni, sio? Lakini nataka pia mjue, kabla ya kwenda mbinguni bado tuko na shughuli kidogo kidogo hapa ya Kenya tukingojea kwenda mbinguni, ama hatuendi leo, si ndio? Bado tuko na Mungu, Yesu akikawia, bado tuko around. Tuko na mambo ya maji, tuko na mambo ya stima kutengeneza, tuko na watoto kusomesha, tuko na vile ya kuhakikisha tuko na chakula na mambo haya mengine. Na hiyo pia inahitaji serikali ya muda ya hapa chini, si ndio? Na Biblia inasema kwa Wagalatia 6, eh? You can write it down. Wagalatia 6 na mstari wa 10 inasema mkipata nafasi watendee wote mema. Mkipata nafasi, sio? Si mtapata nafasi ya kutendea sisi wote mema, lakini Biblia inasema zaidi kwa wale wa nyumba ya imani. Nyie mnaelewa hiyo inasema nini? Zaidi kwa wale wa nyumba ya. So mtuombee sisi wote wale wa chama hii, sijui chama gani, sijui chama gani, lakini mkumbuke muwaombee zaidi wale wa nyumba ya Mungu awabariki sana. Asante.